Urembo bila shaka ni dhana ambayo inategemea mtazamo wa kila mtu, lakini kuna aina ya urembo wa hadithi za kale ambayo hudumu kama kitu kilichotoka kwenye hadithi za kina Brothers Grimm au Hans Christian Andersen. Na mara nyingine haiba ya kifalme ya malkia wa hadithi za kale inafanana na haiba ya kifalme halisi. Katika enzi hii, watu kama Meghan Markle na Kate Middleton bila shaka wanaendeleza heshima ya kifahari ambayo watu kama Princess Diana walileta kwa familia ya kifalme ya Uingereza. Lakini ulimwengu umewahi kuwa na sehemu yake ya malkia au mabinti wafalme ambao walikuwa wazuri sana kiasi kwamba walionekana kana kwamba wametoka moja kwa moja kwenye filamu ya Hollywood au Disney. Baadhi ya wanawake hawa wanajulikana sana na wengine wamepotea katika utupu wa utamaduni maarufu ikiwa sio historia. Lakini wote bila shaka walikuwa wazuri kama kitu kutoka kwenye hadithi kwa njia zao za kipekee. Hebu tuwaangazie. Akiwa ameelezwa na The New York Times Magazine kama toleo la kuvutia zaidi la Hedy Lamarr, Vivien Leigh laini zaidi, Princess Fauzia wa Misri alikuwa wa kupendeza sana. Binti wa Mfalme Fouad wa kwanza, mwana wa Israel the Magnificent, na Malkia Nazli Sabri, Princess huyu alikulia katika utajiri na anasa. Mwaka wa 1939, kupitia ndoa iliyoandaliwa akiwa na umri wa miaka 17, Fauzia aliolewa na Muhammad Reza, mrithi wa kiti cha Iran. Wawili hawa walipata mtoto wa kike, Princess Shahnaz. Lakini ndoa hiyo haikuwa na furaha kwa Fauzia. Mwaka 1942, mfalme huyo ambaye baadaye alikuwa malkia wa Iran baada ya mume wake kuwa Shah, alipigwa picha kwa jarida la Life na Cecil Beaton, ambaye alielezea tofauti kati ya sura zake kamilifu na macho yake yenye huzuni na majonzi. Hatimaye Fauzia alitalakiana na Shah, akaolewa tena, akawa na furaha zaidi na akaendelea kupata watoto wawili zaidi. Alifariki akiwa na umri wa kushangaza wa miaka 91 mwaka wa 2013. Grace Kelly bila shaka ni princess maarufu zaidi wa filamu ambaye aliwahi kuishi. Alianza kama mwigizaji mwenye kipaji sawa na urembo wake. Alitoa maonyesho ya kuvutia katika filamu za 1953 kama Mogambo na 1954 kama The Country Girl, na alikuwa wa kustaajabisha katika filamu tatu alizofanya na Alfred Hitchcock. Licha ya mustakabali mzuri wa taaluma yake, Kelly aliamua kustaafu kutoka kuigiza alipokutana na Prince Rainier wa tatu wa Monaco mwaka wa 1955. Mwaka wa 1956 wawili hawa walioana. Ingawa Hitchcock baadaye alimwendea Kelly na kumwomba acheze nafasi kuu katika Marine, nafasi iliyochukuliwa na Tippi Hedren. Kelly alikataa, akasema kwamba majukumu yake ya kifalme yalikuwa ya kwanza. Inaonekana kutokana na mila ya kifalme, filamu zake zilipigwa marufuku Monaco, na baadhi ya watu wanasema kwamba aliishia kujutia kuacha kazi yake. Kelly alikufa kwa kusikitisha katika ajali ya gari akiwa na umri wa miaka 52, lakini urithi wa haiba na akili zake unaendelea kuishi. Uhusiano wa kifalme wa Grace Kelly unaweza kujulikana sana, lakini sio watu wengi wanajua kwamba mmoja wa wenzake wa wakati huo, Rita Hayworth maarufu sawa, pia alikuwa malkia angalau kwa muda. Kama vile Grace Kelly alivyokuwa kabla yake, Hayworth aliacha taaluma yake ya uigizaji na mkataba wake na Columbia Pictures ili kuolewa na Prince Ali Salman Aga Khan wa Pakistan. Wawili hao walioana mwaka 1947 huko Cannes, Ufaransa. Walipata mtoto wa kike, Prince Yasmin Aga Khan, lakini ndoa hiyo haikwenda vizuri. Mwaka 1951, katikati ya uvumi wa uzinzi wa mume wake, Hayworth aliomba talaka. Ombi lake lilikubaliwa mwishowe mwaka 1953. Hayworth alikufa kwa ugonjwa wa Alzheimer mwaka 1987 na miaka yake ya mwisho ilikuwa ya huzuni kwa kiasi kikubwa. Lakini ulimwengu utaendelea kukumbuka Gilda na urithi wa haiba yake ya Pin-Up Queen. Alikuwa malkia wa Hollywood, na hilo ndilo jambo la kudumu mwishowe kwa urithi wa kudumu.
Princess Marie Edinburgh alizaliwa kwa Grand Duchess Maria Alexandrovna wa Urusi na Prince Alfred Duke wa Edinburgh mwaka 1875. Akiwa na jina la utani la Missy, princess huyo alikuwa na uzuri kama hadithi za Alice in Wonderland katika ujana wake. Alijulikana kwa macho yake ya bluu ya kung'aa na nywele zake laini za dhahabu zenye kuzingira uso wa upole, kama Julia P. Gillard alivyoandikwa katika kitabu chake cha Born to Rule. Inasemekana aliwahi kurubuniwa na Winston Churchill, lakini hatimaye aliolewa na Prince Ferdinand, mrithi wa kiti cha Romania. Mbali na kuzaa watoto sita, Maria alifanya kazi kama muuguzi wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Kulingana na historia katika National Business Times, hatimaye alihamia kwenye Bahari Nyeusi na alifariki kwa cirrhosis mwaka wa 1938. Kwa ushahiri, moyo wake uliondolewa kutoka mwilini mwake na kuzikwa pamoja na mume wake, lakini baadaye ukafufuliwa na kuhamishwa maeneo kadhaa katika milima ya Carpathian, ikiwa ni pamoja na kasri maarufu la Bran la Dracula huko Transylvania. Binti wa Princess Indira Raj wa Baroda na Prince Jitendra Narayan wa ukoo wa Koch wa Assam ya kale, Princess Gayatri Devi alikulia katika utajiri. Akiwa na macho ya kina yenye kuvutia, nywele nyeusi zenye mtiririko, midomo ya rangi nyekundu wakati mwingine na sura za kifahari, alivutiwa na ulimwengu mzima kwa uzuri wake na hisia zake za mitindo. Aliolewa na Meja Jenerali HH Haraja Swaishri Singh Man Singh wa pili mwaka wa 1940. Alikuwa mke wake wa tatu na hatimaye akawa mjane wake. Akitambulika kwa ukarimu wake na shughuli za kutoa misaada, aliwahi kupigiwa kura kama mwanamke wa nne mrembo zaidi wa karne ya 20 na jarida la Vogue la Marekani kupitia The Independent. Ilimtaja kama mmoja wa wanawake wazuri zaidi duniani. Alikuwa na maisha yenye matukio mengi, wakati mwingine yaliyojaa huzuni, lakini katika mahojiano na Times of India muda mfupi kabla ya kifo chake, alikuwa na umri wa miaka 90. Alisema kuwa ameishi maisha yenye furaha na hana majuto. Binti wa Maria Aragon na Manuel wa kwanza wa Ureno, Isabela wa Ureno alizaliwa mwaka wa 1503. Alikuwa na utoto wenye furaha na akakuwa akiwa msichana mrembo anayesifiwa kwa akili yake. Mwaka 1526 aliolewa na mfalme wa dola takatifu ya Kirumi Charles wa tano na hivyo kuwa malkia wa Hispania. Kama mwandishi na mwanahistoria wa Uingereza Henry Cumming alivyoeleza, ingawa ndoa hiyo ilianzishwa kwa sababu za kisiasa, wawili hao walipendana sana. Muungano wao ambao ulivurugwa kwa safari za mara kwa mara za Charles ulikuwa wenye furaha hadi Isabela alipokufa kwa matatizo yaliyozunguka moja ya mimba zake. Kwa mujibu wa taarifa, Charles wa tano alijawa na huzuni kupindukia. Inasemekana alijivika nguo nyeusi kwa siku zote zilizobaki. Uzuri wa Isabela baadaye ulichorwa na mchoraji maarufu Tatian baada ya Charles alikuwa akihuzunika kumwagiza achore picha ya mke wake. Amezaliwa Novemba 1983. Amir Al-Tawil wa Saudi Arabia ni mmoja wa wanawake wa leo wanaosifiwa kwa uzuri. Al-Tawil alikutana na Prince Al-Walid bin Talal wakati bado alikuwa mwanafunzi. Alibahatika kupata mahojiano naye kwa ajili ya jarida la shule yake. Mapenzi yakachanua kati ya wawili hao licha ya tofauti kubwa ya umri wao, na akawa malkia wa ndoa baada ya kuolewa na kiongozi huyo akiwa na umri wa miaka 18. Walipeana talaka kwa amani mwaka wa 2013. Al-Tawil baadaye aliolewa na Khalifa bin Butti Al-Muhairi, bilionea, mwaka wa 2018 kama ilivyoelezwa na Insider. Mbali na kusifiwa kwa kutoa misaada, Al-Tawil ni mtetezi wa haki za wanawake, hasa katika nchi yake ya Saudi Arabia. Ingawa amejitolea kuelimisha umma kuhusu dhana potofu zinazohusu Uislamu, pia anadai kuwa mfuasi wa uhuru wa kujieleza. Katika mahojiano ya mwaka wa 2012, Wall Street Journal alizungumzia kwa kina kuhusu utetezi wake na miradi yake.
Mwaka wa 2012 pia aliweka video ambayo Uislamu wenye itikadi kali uliiona kama ya utata kupitia akaunti yake ya Twitter. Amezaliwa Agasti 31 mwaka 1970. Rania Al Yassin alikuwa malkia mke wa Jordan baada ya kuolewa na Prince Abdallah ambaye baadaye alikuwa mfalme. Queen Rania anasifiwa kwa misaada yake ya kibinadamu, ujuzi wa biashara na matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii pamoja na uzuri wake. Kwa mujibu wa Business Insider, aliwahi kushikilia nafasi za juu katika kampuni kama Citibank na Apple na ana wafuasi zaidi ya milioni 10.3 kwenye Instagram. Mwaka 2016 alifanya mahojiano na CNN ambapo alijadili mada kama ukosefu wa ajira na umaskini, mgogoro wa ukimbizi wa Syria hasa kwa watoto na misimamo mikali ya kidini. Wenye msimamo mkali kihistoria daima hutegemea ukimya wa watu wakati, alionyesha. Wanadhani hatutafanya chochote, wao hujiandaa, nasi hufanya hivyo. Aidha, malkia hutumia tovuti yake rasmi zaidi kuhamasisha shughuli mbalimbali za kibinadamu. Yote haya yanamfanya kuwa mchanganyiko kamili wa uzuri na akili. Tunapofikiria kuhusu malkia wazuri, Cleopatra hujitokeza akilini mara moja. Hata kama hujui mengi kuhusu historia, huenda unafahamu kuwa Cleopatra alijulikana kwa uzuri wake. Na ukichunguza historia ya malkia wa Misri ya kale, ni rahisi kuelewa kwa nini. Kama ilivyoelezwa na Ancient World Magazine, Cleopatra anachukuliwa kuwa mmoja wa wanawake wazuri katika historia na nguvu ya mvuto wake wa kimwili haipaswi kupuuzwa. Iliripotiwa kuwa malkia alijua jinsi ya kutumia uzuri wake kuathiri maamuzi ya kisiasa, huku jarida la Ancient World Magazine likisema kuwa alitumia sifa zake za kipekee kumvutia Julius Caesar na Mark Antony, na hata hivyo kubadilisha mwelekeo wa historia ya dunia. Kati ya sifa zake zote za kuvutia, pua ya Cleopatra ndio ilikuwa ya kuvutia zaidi. Iliripotiwa kuwa ni moja ya zana zake zenye nguvu zaidi, huku mwanafalsafa wa Kifaransa Blaise Pascal aliandika, pua ya Cleopatra kama ingekuwa fupi zaidi, uso wote wa dunia ungebadilika. Kwa hiyo umesikia hapa, wanawake, kama una pua inayoonekana, itumie kuwavutia wanaume na kuchukua ulimwengu kama alivyofanya Cleopatra. Malkia wa Nefertiti anaweza kuwa wa pili baada ya Cleopatra inapokuja kwenye uzuri wa malkia wa zamani, na huenda hata akawa wa kwanza. Alikuwa mke wa Farao Akhenaten na alitawala katika karne ya 14 KK, akiwa anajulikana kwa mapenzi yake ya sanaa. Yeye na mumewe walikuwa na mabinti sita na huenda walikuwa na mtoto wa kiume. Wanandoa wa kifalme pia walimwabudu Aten, mungu wa jua, na walijenga ibada yenye heshima, yaani isiyokuwa na utata kama Manson kuzunguka mungu huyo. Taarifa nyingi zinaonyesha kwamba Nefertiti alikuwa na nguvu sawa na mume wake, na wanahistoria wengine hata wanaamini kwamba huenda alijivisha kama mwanamume. Jina lake linatafsiriwa moja kwa moja kama mwanamke mzuri amekuja, na sanamu yake iliyopatikana mwaka 1913 kwa kweli inaonekana kuthibitisha uzuri wake. Kifaa hicho kinaonyesha kuwa alikuwa mrefu na mwenye umbile la pembe tatu na mfupa wa shavu uliochongwa, tabasamu kama la Mona Lisa na uso wa utulivu wenye hekima. Diana Spencer, Princess of Wales. Bila shaka alikuwa mmoja wa wanawake wa kifalme warembo zaidi katika historia, ingawa alipewa jina la utani la Shaidi. Alijitokeza kwa mara ya kwanza. Malkia huyu mapema tu alikumbatia maisha yake ya umaarufu na kutumia uzuri wake kwa manufaa yake mwenyewe. Mpambanaji wa uso na rafiki yake Mary Greenwell alizungumza na Vogue kuhusu uzuri wa mitindo wa kibinafsi wa marehemu na kile alichofanya kilichomfanya kuwa tofauti bila jitihada yoyote. Aliweza kutumia vipodozi vizuri sana, alisema Greenwell, ambaye tangu wakati huo amefanya kazi na mke wa mwana wa Diana, Meghan Markle. Nilifurahi kuboresha uzuri wake. Lakini je, Diana mwenyewe alikuwa na shauku kuhusu uzuri? Baada ya yote, alikuwa mzuri kwa asili, kiasi kwamba ingekuwa rahisi kuelewa kama asingejali sana kuweka juhudi nyingi kwenye mwonekano wake.
Lakini kulingana na Greenwell, Diana alikuwa na zaidi ya shauku katika mchakato huo. Alipenda, alikuwa na mtazamo wa kiafya sana. Alihudumia mwili wake vizuri sana, Greenwell alisema. Alikuwa anajijali, si kwa ubinafsi, bali kwa kujijali yeye mwenyewe na watu waliomzunguka. Ataendelea kukumbukwa milele. Nyusi za Princess Madeleine peke yake zinatufanya tuwe na wivu kwa 110%. Ziangalie tu, ni kamili. Lakini kuna sababu nyingi kwa nini Princess Madeleine wa Sweden ameorodheshwa kwenye orodha hii. Si tu kwamba ni mrembo, bali pia anajitahidi kujiweka vizuri na kujiamini kwa namna ya kupendeza. Kama ilivyoelezwa na Town and Country, familia ya kifalme ya Sweden imekuwa ikijulikana kwa kuleta mitindo ya uzuri na fasheni ya kipekee, na Princess Madeleine amekuwa akifuata nyayo za familia yake. Yeye haogopi rangi kali na anaona fursa chache ambazo hazifai kwa kofia au taji, ambayo kwa kweli inaonekana kama njia bora ya kuishi. Baadhi ya matukio yake ya kipekee yalikuwa kwenye hafla ya World Childhood Foundation Gala mwaka 2019. Alivaa gauni la fedha lililokuwa la kupendeza kabisa, na kwenye hafla ya tuzo za Nobel mwaka 2016. Alipoonekana kwenye gauni la rangi ya waridi lenye taji kubwa, Madeleine alijulikana kwa mambo mengi kama hisani za kazi yake ya misaada, lakini pia anajulikana kwa uzuri na neema yake. Malkia Letizia wa Uhispania aliingia kwa urahisi kwenye orodha ya watawala wa malkia warembo zaidi katika historia kwa sababu, tazama, yeye ni mrembo bila juhudi yoyote. Malkia huyu hajulikani tu kwa uzuri wake wa kudumu, bali pia kwa hisia zake za mitindo ambazo ziko juu sana. Kama ilivyoelezwa na Town and Country, baadhi ya chapa zake anazozipenda zinaonekana kuwa Massimo Dutti na Zara. Bila shaka kuna muonekano kadhaa wa kipekee wa Malkia Letizia ambao lazima tuelezee, kwa sababu ikiwa kuna mtu anajua jinsi ya kuvaa kwa kuvutia, basi ni yeye. Mnamo Februari 2020 alivutia sana kwa kuvaa gauni la velvet na Philippe Varela alipokuwa akipokea wajumbe wa kijeshi katika kasri la Zarzuela huko Madrid, akiwa amevaa gauni la samawati lenye urefu wa sakafu pamoja na nywele zilizokusanywa kwa urahisi. Baadhi ya mionekano yake mingine imejumuisha maelezo kama vile viatu vya ngozi ya nyoka, magauni yaliyo na mapambo na bila shaka taji. Ni mfano wa kuigwa wa mitindo. Ikiwa kuna malkia mmoja kwenye orodha hii ambaye anawapa wengine ushindani ni Malkia Jetsun Pema wa Bhutan. Ameolewa na Mfalme Jigme Khesar Namgyel Wangchuck. Pema ni mrembo sana na kama inavyoelezwa na jarida la Hello, amesifiwa na mashabiki wa kifalme kwa uzuri wake wa kuvutia, akiwa na nywele na vipodozi vinavyopendeza bila jitihada yoyote. Pema kila mara huonekana mrembo, hakuna shaka kuhusu hilo, lakini baadhi ya mionekano yake inajulikana sana. Wakati wa ziara yake nchini Japan, Pema alionekana mrembo sana. Alikuwa amevaa eyeliner nyeusi na rangi ya midomo ya waridi isiyo na rangi kali na nywele zake zikifungwa nyuma. Alipokuwa Tokyo, karibu hakuwa na vipodozi bado, alionekana mrembo kabisa. Malkia pia alionekana kupendeza sana siku ya harusi yake. Alibakiza muonekano wa kawaida sana wa vipodozi. Aliweka tu kivuli kidogo kwenye macho ya kunyoosha nywele zake kwa mikunjo ya kawaida. Unajua kwamba orodha hii isingekamilika bila Princess Margaret, mdogo wa Malkia Elizabeth. Elizabeth anaweza kuwa alipata umaarufu zaidi wakati wa Margaret alipokuwa hai, lakini mtoto wa pili wa Mfalme George na Malkia, yani Mama Queen Mother, alikuwa mrembo sana kiasi kwamba alikumbatia uzuri wake na akaishi maisha yake kwa ujasiri. Kama inavyosemwa na HuffPost, Margaret alikuwa mvunjaji wa sheria. Inasemekana alijumuika na members wa The Beatles kwenye sherehe. Alikuwa mlevi wa pombe na alifurahia. Alifungua kinywa kitandani na kuvuta sigara kwa wingi wakati wa siku zake. Katika maisha yote haya ya anasa, hata hivyo, kila mara alionekana mzuri. Alipokuwa mtoto, Margaret alivaa kama anavyotarajia malkia, kama vile magauni yenye maua. Lakini alipokuwa mtu mzima, alifuata mitindo ya hivi karibuni. Katika miaka ya 1950, Wanawake walijaribu kuita mtindo wake wakiita muonekano wa Margaret. Kufikia mwaka 1953 alionekana kwenye jalada la jarida la Pictures Post na kichwa Malkia kiongozi wa mitindo. Margaret alifariki mwaka 2002, lakini urithi wake wa uzuri na neema umeendelea kuishi. Tunarudi mbali kwenye vitabu vya historia kwa hili. Mmoja wa princess warembo zaidi katika historia alikuwa Catherine wa Aragon, Princess Wales, ambaye aliishi kuanzia mwaka 1485 hadi mwaka 1536. Kwa bahati mbaya alikuwa ameolewa na Mfalme Henry wa nane, yule wa wake wengi unaokumbuka kutoka darasa la historia, lakini alijitengenezea jina lake mwenyewe. Kulingana na Pop Sugar, nywele zake nyekundu za dhahabu na macho ya bluu zilikuwa za kupendeza sana. Kama ilivyoelezwa na Factnet, maisha ya Catherine hayakuwa rahisi, lakini hakuruhusu changamoto alizokutana nazo kumzuia kufikia malengo yake. Ninachagua kile ninachopaswa kufanya na kufanya hivyo kikamilifu, alisema. Kwa upande wake, Catherine alikuwa mrembo sana. Factnet iliripoti kwamba watu walimuita kiumbe mrembo zaidi duniani. Na mtu mmoja katika jumba la kifalme wakati huo alisemekana kusema kwamba kulikuwa na wanawake wachache ambao wangeweza kushindana na malkia katika enzi yake ya nguvu. Catherine alikufa akiwa na umri wa miaka 50 tu, lakini urithi wake na uzuri, neema na nguvu unaendelea kuishi. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.